Mligo, mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Bwana, kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Simba Day, kwa ambavyo umeviona, umevisikia, umeshiriki kuwepo kwenye Simba Day, unajisikiaje?
Mimi kwanza najisikia vizuri. Najisikia vizuri kushiriki kwenye kuwa mmoja wapo wachezaji wa kushiriki kwenye tamasha kubwa kama hili ambavyo kwa kipindi cha nyuma unakuwa unaliona ni tamasha kubwa unaliangalia kwenye TV. Kwa hiyo na mimi leo msimu huu nimekuwa mmoja kati ya washiriki, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unajisikiaje pale unatambulishwa sasa ni zamu ya Anthony Mligo?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia furaha. Unajua Simba ni timu kubwa na washabiki wameitikia, washabiki wote uwanja umejaa. Kwa hiyo kutambulishwa nimejisikia furaha kusema kweli kwenye timu kubwa kama Simba.
Umepata nafasi ya kuanza kwenye timu kwa mara ya kwanza mechi iliyo mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini si mechi ya kawaida, ni mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia. Tuambie wewe tathmini yako kiujumla.
Yeah. Ni mechi nzuri, ni mechi kubwa, Gor Mahia wana timu nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama fursa ya kupambana na kuonyesha kitu ambacho nilicho nacho kutokana na maelekezo ya mwalimu. Nashukuru Mungu kwa asilimia naweza nikasema ambazo ni nzuri, tumecheza kwa maelekezo na mimi mwenyewe pia nimecheza kwa maelekezo. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo tunachoangalia ni kujiandaa kwenye kuanza msimu ambao unakuja, tunajua ni mgumu. Kwa hiyo mwanzo umekuwa hivi kidogo kidogo, tunashukuru Mungu, tunajaribu kutengeneza timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini itakuwa msimu mzuri.
Tumepata mashabiki wengi leo zaidi. Hebu nikupe nafasi ya kuzungumza nao.
Kwanza imekuwa kama surprise na imekuwa kama kiukweli ni furaha sana kwa sababu washabiki wameitika, wamekuja uwanjani, wamesupport. Kwa hiyo hata sisi wachezaji tunapata nguvu ya kuendelea kupambana. Unaona wana support, wana kwenye sehemu ya kushangilia, wanashangilia. Kwa hiyo hata mchezaji unakuta unapata nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawaomba tu waweze mwitikio uzidi kuwa mkubwa zaidi kwenye mechi ambayo inakuja, ambayo ni mechi ya Ngao ya Jamii, mechi muhimu, mechi kubwa ambayo uwepo wao utakuwa ni mzuri sana na uwepo wao utatupa motisha na nguvu ya kuweza kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante sana.